Asante bwana.
Unadhani kwa nini mmefungwa leo goli 5?
Ubovu wa timu yetu mbovu kuliko yao. Kwa tumeadhibiwa ni inavyostahili. Timu mbovu kuliko yao.
Ni kwamba mmezidiwa uwezo na Yanga.
Tumezidiwa uwezo.
Sema kila kitu.
Tumezidiwa
Mwambie sema kila kitu. Mwambie oh, tulishawaambia.
kwa hiyo tumezidiwa.
Haya, leo mmezidiwa na Yanga ambao umesema ni bora. Kwa hiyo mbio za ubingwa zikoje mpaka sasa?
Ubingwa bado.
Ndio zimeishia hapa wewe.
Swala la ubingwa bado.
Mwambie zimeishia hapa.
Kwa sababu tunalingana pointi, mimi na mchezo mmoja mkononi.
Nini? Au ushindi.
Umeona? Kwa hiyo mbio za ubingwa bado, ubingwa bado, ubingwa nitachukua tu.
Na mpaka useme.
Ila kanifunga leo kanifunga.
Sema 5.
Nimekubali 5.
Abisai, Abisai ndugu yangu, yule Pacome Zouzoua ni mtu hatari sana. Kama macho yako ulikuwa unafuatilia game, Pacome Zouzoua ndo alikuwa man of the match. Kafanya kila kitu ambacho mchezaji anatakiwa. Kuna muda alikuwa anarudi kama beki, kuna muda alikuwa kama kiungo, kuna muda kama mshambuliaji. Kifupi, hii game ilikuwa imeisha mapema. Diarra aliwapa goli Simba kusema kweli. Inatosha.
Nasemaje? Pointi 3 tulizokapoteza kwa EF tulisema tunapata kwa maboya. Safari hii wamekojolewa.
Kawaida yao, wache watambe zamu yao.
Dabi ijayo unasemaje kuelekea dabi ijayo?
Kuelekea na bijao bado hatujui itakuwaje, kwa sababu kuna usajili katikati. Umeona, sisi tuna viongozi waliokuwa makini, kwa tunajua kocha anaweza kaondoka au asiondoke, timu ikabadilika. Leo ameshinda wao, hongera watani.
Wewe unataka kocha abadilike? Wewe unataka kocha abadilike?
Nani?
Wewe unatamani kocha abadilike?
Natamani kocha abadilike.
Kocha abadilike?
Natamani kocha abadilike ili timu ibadilike.